Kiongozi kapewa nafasi kama mwanadamu katika ardhi, lakini damu inamwagika. Sasa damu inamwagika, ikiwa inamwagika ndani ya msikiti, nje ya msikiti kutakuwa hakuna amani. Watu wagombane nje ya msikiti, wakiingia ndani ya msikiti washikamane, kwa sababu ndio sehemu ya ibada. Lakini ugomvi na vita vikianza ndani ya msikiti, nje ya msikiti kutakuwa hakuna amani. Kwa hivyo ndio maana kwa niaba ya Mufti, kama viongozi wa dini, tuko hapa tunazungumzia suala hili. Tumehuzunishwa sana na tunasikitika, na tunawaomba sana waumini, wananchi wote, kwamba kitendo hichi kisirudie. Tunahitaji kwenda kupiga kura, tunahitaji kwenda kusikiliza matokeo, tunahitaji tupate viongozi tukiwa katika hali ya salama.
Kamati ya amani ya viongozi wa dini visiwani Zanzibar kwa upande wa dini mbili, Uislamu na dini ya Kikristu, kwa pamoja wamekemea kitendo kilichotokea kisiwani Pemba cha mtu asiyejulikana aliingia msikitini na kujeruhi waumini waliokuwepo ndani ya nyumba hiyo ya ibada, kwani ni jambo la kusikitisha. Akizungumza na waandishi wa habari, Askofu Shayo wa Kanisa Katoliki Zanzibar amekemea kitendo hiko na kusisitiza wananchi waendelee kudumisha amani.
Adhibu. Sisi binadamu tunajiadhibu wenyewe kwa imani yetu, tunajiadhibu kwa yale matendo yetu maovu tunayatenda. Na unapotenda ovu, hata kama ufahamiki, hakuna aliyekuona, hawa ndugu zetu au ndugu yetu aliyeingia msikitini na kufanya tendo hili, wengi wanasema hafahamiki na hajajulikana. Hata kama hajulikani na jamii aliyoitendea maovu hayo katika nyumba ya Mungu, bado yeye mwenyewe dhamiri yake inamsuta, kwa sababu Mungu katuumba kwa mfano na sura yake. Mfano huo ni ile neema aliyotuwekea ndani mwetu wa kugundua baya na ovu, vizuri na ovu. Unapotenda ovu, moyo unakuuma. Kwa mfano, huwezi ukamuua mtu wewe umejificha, ukampiga kisu kaanguka, hakuna aliyekuona yeyote, polisi wakafanya shughuli zao za kukutafuta zikupate kabisa, lakini bado uliyetenda tendo hilo haupo huru, haupo huru, kwa sababu moyo utakuuma, dhamira itakuuma, umefanya kitu ambacho unajua sio halali kwako kama binadamu. Wewe umeumbwa kutunza uhai, umetunzwa kuendeleza uhai ambayo ni zawadi yetu. Kwa sisi tunachofanya kama wakuu wa dini, ndugu wanahabari, ni kuwaeleza hawa wanaotamani kuvunja amani ya watu wengi kwamba wanalofanya ni tendo la kipagani. Kipagani mtu ambaye hamjui Mungu kwa dini yoyote ile, hamfahamu kwamba kuna Mungu, kuna aliyemuumba, kuna aliyemuweka duniani, hamfahamu.
Naye imamu mkuu wa msikiti wa Mwembe Shauri Mziwanda Ngwale amewataka wananchi kufuata sheria inavyotakiwa na sio kupelekeshwa na mihemko, kwani amani ni kitu muhimu sana katika nchi.
Kwa nini tunajiingiza katika majanga kama haya? Mwenzako nini kakufanya? Kwa sababu ya tofauti za mawazo unakwenda kuchukua hatua kama hizo, kiasi cha kwamba unajiondosha katika imani kwa sababu unafanya uhuni. Sema fusuku ni uhuni, lakini huenda kumsababishia matatizo ya kumjeruhi, ni kufuru kabisa. Kwa hivyo unajitoa katika imani, na lengo lako ni nini? Kama unasukumwa na hisia weza za kisiasa au chuki nyinginezo, basi bila shaka taratibu zipo, njia zipo za kwenda kufanya nyinyi mkawa kitu kimoja na mkaishi pamoja bila tatizo lolote. Tunalaani swala hili la mtu kusukumwa na hisia zake akachukua maamuzi ambayo hayana mustakabali mwema kwa taifa letu.
Kwa upande wake Sheikh Murid amesema amani ni neema kubwa, kwani tutakapoitunza amani hata Mwenyezi Mungu naye atazidi kutubariki na amani zaidi.
Watu walipewa amani, mji wao ulikuwa na salama na amani, riziki zinawafikia kutoka sehemu mbalimbali kabisa. Lakini baada ya kushiba na hilo, wakaona tayari waanze kuleta chokochoko. Kuleta chokochoko zikaleta balaa, kuleta balaa, wakazikufuru neema hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Alichokifanya Allah ni nini? Kwanza ni kuwavika uo la njaa, la pili akawavika hofu ya vita kwa sababu ya yale waliyokuwa yakiyafanya yeye. Haya tutayapata ndani ya aya 112 Suratu Nahl. Mwenyezi Mungu aliposema, Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unatunzaje amani inayokuzunguka? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.